Asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Basi ni siku nyingine tena ambayo Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake ametupatia tena nafasi kuja katika nyumba ya Bwana ili kusikiza neno lake. Amen. Lakini kabla hilo neno, basi yeye anapendezwa na sifa. Tunapomwabudu yeye hushuka ili akaweze kuanza kazi ya kutuhudumia. Haleluya. Kwa hivyo basi, tunavyokuja mbele za Mungu kumwabudu yeye, kuwa na hakika ya kwamba yeye ni mwema na yote ambayo anatenda kwetu sisi ni mema. Kaa pamoja nami tunapoimba nyimbo hii. Naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa nazo heshima zote, nakiri yale uyatendayo, hakika wewe ni mwema. Tuimbe sote. Naja mbele zako Mungu wangu,
nikiwa nazo heshima zote, ninakiri yale uyatendayo, hakika wewe ni mwema.
Naja mbele zako,
Naja mbele zako Mungu wangu,
nikiwa nazo heshima,
nikiwa nazo heshima zote,
ninakiri,
ninakiri yale uyatendayo,
oh, hakika,
hakika wewe ni mwema.
Oh, naja mbele zako,
Naja mbele zako Mungu wangu, Ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema Bwana. Uinuliwe Baba, maana wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema,
Wewe,
haufananishwi.
wewe,
Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, haufananishwi.
Wewe,
Wewe ni mwema Bwana. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ndiwe Baba wa mataifa, unatenda mambo ya ajabu, nakiri yale uyatendayo. Hakika wewe ni mwema, wewe ndiwe Baba.
Wewe ndiwe Baba wa mataifa,
Unatenda mambo,
unatenda mambo ya ajabu.
Ninakiri,
Ninakiri yale uyatendayo.
Hakika,
Hakika wewe ni mwema.
Hakika,
Hakika wewe ni mwema.
Hakika,
Hakika wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema
Wewe ni mwema Baba, jioni ya leo.
Bwana.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema katika maisha yetu Baba, wewe ni mwema na hakuna aliye kama wewe Baba. Tunakuinua Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Tumeona mkono wako Baba ukutuinua Bwana, umetutetea na mengi. Jioni ya leo tunakuabudu Baba, maana wewe ni mwema. Mwambie Yesu, Mungu wa mwanzilishi, wewe ni mwema Baba. Mahali ambapo tumeshindwa Bwana, umetushika mkono. Mahali ambapo hatuwezi Baba, umekuwa mwema. Yesu Baba, umetuepusha na kila neno lisilofaa Bwana. Wewe ni mwema katika maisha yetu Baba. Tunainua mikono yetu juu tukisema ni asante kwa sababu ya wema wako. Wewe ni mwema Bwana, umetuokoa. Yesu, umetupigania katika kila jambo. Baba, uinuliwe Bwana, utukuzwe. Asante mfalme wa amani kwa sababu ya wema wako. Baba, umekuwa mwema Baba. Wewe ni mwema mfalme Baba. Wewe ni mwema Bwana. Jina lako liinuliwe Baba. Asante mfalme wa amani kwa sababu ya neema yako. Asante Baba kwa sababu ya neema yako Bwana. Wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema. Uinuliwe jioni ya leo Mungu wa mwanzilishi kwa sababu ya wema wako. Baba, nimeona Bwana ukitenda yaliyo ya ajabu. Yesu umetuponya, Yesu umetuinua, Yesu umetukuwa pamoja nasi Bwana. Umetulinda njiani, barabarani. Tunasema ni asante kwa sababu ya wema wako Baba. Wewe ni mwema Bwana, uinuliwe Baba. Wewe unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Wewe unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya Bwana. Uinuliwe Baba, utukuzwe, maana unastahili Bwana. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Hey! Haufananishwi na kitu kingine. Oh, haufananishwi na kitu. Oh, unafanya
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
unafanya,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
unatoa.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Oh,
Haufananishwi na kitu kingine.
oh, haufananishi Bwana.
Haufananishwi na kitu kingine.
Hey. Oh, haufananishi,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishi. Oh, haufananishi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Wewe hauwezi fananishwa Bwana. Oh, haufananishi Bwana.
Haufananishwi na kitu kingine.
Hey. Oh, haufananishi Baba. Wewe hauwezi linganishwa Bwana.
Haufananishwi na kitu kingine.
Hey, haufananishi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Oh, haufananishi Bwana.
Haufananishwi na kitu kingine.
Oh, haufananishi Baba.
Haufananishwi na kitu kingine.
Haulinganishi Yawe.
Haufananishwi
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Basi tusalimiane hewani. Nisaidie na makofi. Weka makofi ya nguvu kwa Yesu. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa una uzima kamili, sema Bwana Yesu asifiwe, ameni ya nguvu kutoka moyoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Jameni, maisha yetu sisi wenyewe hatuwezi kuyatawala. Tumwachie Mungu ama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake afanye nini?
Atawale.
Afanye nini?
Atawale.
Afanye nini?
Atawale.
Hey, hata ukatawala mwenyewe huwezi. Lakini tumwachie Mungu wa mwanzilishi maisha yetu yote ayatawale. Wangapi wako tayari kutawaliwa na Yesu? Siku nyingi umetawala maisha yako mwenyewe lakini hujabadilisha kitu. Toka ufikirie lakini bado haujabadilisha kitu. Mpendwa, ningependa kukutia moyo jioni ya leo ya kwamba achia maisha yako Mungu ayatawale. Haleluya, haleluya, haleluya. Haya, weka makofi tu kwa Yesu. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Wapendwa, maisha yako mwachie Yesu. Napenda kukutia moyo jioni ya leo. Shida ambayo umekuwa nayo muda mrefu, acha kufikiria, mwachie Yesu atawale katika maisha yako. Ndugu, dada, mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale. Maisha yako mpendwa, watoto wako mama, mpe Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale. Maisha yako, kazi zako baba, mpe Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale. Bila Yesu mama, wewe hauwezi badilisha. Mpe Yesu atawale baba, atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Magonjwa ulionayo, acha kukata tamaa. Mpe Yesu atawale baba, atawale, atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Oh, shida ulionayo, acha kuvunjika moyo. Mpe Yesu atawale baba, atawale, atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Weka vigelegele kwa Yesu. Majirani wajapo kukataa baba, wewe songa mbele na Yesu mtawale. Majirani wako wajapo Moyo, usikate tamaa, wewe songa mbele na Yesu. Matatizo mengi yajapo kusonga mama, usikate tamaa, wewe songa mbele na Yesu. Maisha yako mpendwa, maisha yako dada, mpe Yesu atawale, atawale,
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Yesu, oh, atawale, atawale,
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Yesu, oh, atawale, atawale, atawale,
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu
Mwanadamu afaaye kitu mbele za Mungu.
So there isn't any human being that is important before God.
Mwanadamu ni chombo tu.
A human being is just a vessel.
Tunaposimama hapa sisi ni vyombo.
When we stand here, we are just vessels.
Mtu ni ukubali tu Mungu, uwe chombo ukubali
You should be a vessel and agree
Mungu kukutumia.
to be used by God.
Na Mungu anaweza tumia mtu yoyote yule.
And God can use anybody here.
Kwa hivyo hapo hakuna jambo la kujivunia.
So there is nothing you can be proud about.
Tukijua sisi ni vyombo
If we know that we are vessels,
na Roho wa Mungu ndiye anafanya kazi, hakuna hapo jambo la kujivunia,
and it is the Spirit of God that works, there is nothing you can be proud about because it is God who is working.
maana Mungu ndiye anafanya kazi. Ukiangalia yaliyo duniani leo, mengi mengi tu
So there are so many things in the world presently
yasiyo ya kuokoa,
which do not save.
mengi.
Many things.
Ukiangalia runinga,
If you look at the television,
yako mambo mengi mengi duniani,
there are so many things in this world.
mengi.
There are many things.
Lakini ukiangalia hayo yote hayo
But if you look at all of them,
yanalenga kuzima
they are aiming at life,
imani za Mkristo,
or they are aiming at quieting the faith of Christians, or silencing human beings that he may not see that God is there,
kuzima mwanadamu asione Mungu yuko, arudi kuabudu sanamu.
that he may go back and worship idols.
Haleluya!
Hallelujah.
Ile imani uliyokuwa nayo,
That the faith that you had before,
hata ukamkiri Yesu kuwa Bwana,
until you confess Jesus to be the Lord,
useme hakuna Mungu tena.
then you say there is no God again.
Ndio unaona vita viko ulimwenguni humu
That's why you find there is war in the world
na hata katika kanisa.
and even inside the church.
Ukisikiza leo kuna vita vingi humu humu vya mwilini, huyu hawezi, yule hawezi, yule hawezi, yule hawezi, wengi wengine simu huku na huku, huyu amelala chini, huyu amewafanya hivi.
If you listen today, there is a lot of physical fighting in churches. That one is unable, that one is unable, that one is unable. Phones, calls, and here and there. Or this one is down.
Haya yote ni pepo anapiga vita,
All this means the devil is fighting
wa Mungu ajulikane ni nani.
that people of God may be known.
Amen.
Amen.
Haya yote ni shetani anapiga vita
All this, it is the devil fighting to silence faith,
kuzima imani, tusimkiri Yesu kuwa Bwana tena,
that we may not confess Jesus to be the Lord.
turudi kuwa watu wa kawaida,
Then we become ordinary people, that we pray the ordinary way.
tuombe kama kawaida, lakini ndani ule moto uishe tu.
But in our hearts, the fire is totally silent.
Ule moto tuliokuwa nao kwanza, kwamba Mungu anaweza hili na Mungu anaweza lile na Mungu anaweza lile, ule ushupavu ule na ushujaa ule utuondokee,
So the fire that we had before, that God is able to do this, and God is able to do that, and God is able to do that. So that courage, and that courage, that it may go away from us,
tubaki watu wa kawaida.
that we may remain ordinary people.
Ndio mwasikia vita hivyo vingi vingi,
That's why you hear of all that fighting and wars.
huyo hawezi huku, huyo hawezi kule, huyo hawezi kule, sijui kichwa pale, sijui wapi kule, simu nyingi.
This one is unable this way, that one is unable there. So many calls.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo, je, wewe unamfuata Mungu ukiwa na hakika?
So do you follow God having the assurance?
Tusomee Matendo
Let us read from the book of Acts,
4
chapter 4.
kuanzia mstari wa 13, 4:13 Matendo.
Acts chapter 4, verse 13.
Neno hakika.
The word assurance.
Maana shetani leo ukiangalia hivi anataka kuzima kanisa la Mungu,
Because the devil today, if you look carefully, he wants to silence the church of God.
tusilitaje tena kwamba laokoa, kwamba kuna kubarikiwa, unyamaze.
That it should not be mentioned again, that it can save, that there are blessings, that it may be silent.
Lakini mwenye hakika.
But anyone who has the assurance, you read for us.
Tusomee Matendo 4:13, teremke hapo chini.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Endelea.
Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakamwamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Basi.
Now when they saw the boldness of Peter and John, and perceived that they were unlearned and ignorant men, they marveled, and they took knowledge of them that they had been with Jesus. And beholding the man which was healed standing with them, they could say nothing against it. But when they had commanded them to go aside out of the council, they conferred among themselves, saying that what shall we do to these men? For that indeed a notable miracle had been done by them is manifest to all them that dwell in Jerusalem, and we cannot deny it. But that it spread no further among the people, let us strictly threaten them that they speak henceforth to no man in this name. And they called them and commanded them not to speak at all, nor teach in the name of Jesus. But Peter and John answered and said unto them, Whether it be straight in the sight of God to hearken unto you more than unto God, judge ye. For we cannot but speak the things which we have seen and heard.
Amen.
Amen.
Ni parefu lakini
It is a long verse.
ndio nimekuambia enzi hii iko.
That's why I'm telling you, we are in this generation.
Shetani anawinda kuzima kanisa.
The devil is hunting to silence the church,
Tusilitaje tena jina kwamba la Yesu laweza.
that we may not again mention that Jesus is able.
Ndio anatafuta angalie Mkristo pale ulipo na ujasiri napo ni wapi?
That's why he's looking at every Christian. Where are you very courageous?
Na pale ulipo na ujasiri kwa Mungu ni wapi?
And where are you so courageous in God?
Na pale ulipo na ujasiri kwa Mungu ni wapi?
And where are you so courageous in God?
Anatafuta jambo la kukuzima.
So he's looking for something to silence you.
Haleluya.
Hallelujah.